Wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, fanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Swahili Media, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera, leo amefunguka kwa kusema ya kwamba yupo katika klabu ya Yanga sio kwa ajili ya kutafuta pesa, bali yupo kwa ajili ya kuisaidia timu ya Yanga. Lakini pia amesema kwamba hana dhiki ya pesa kwa sababu anaipenda Yanga na ndio maana yuko ndani ya klabu hiyo. Lakini pia amesema kwamba ataendelea kuwepo hapo mpaka msimu ujao kama viongozi watahitaji kuendelea kuwa na yeye. Na mnukuu Mwinyi Zahera anasema kwamba kikubwa wana Yanga naomba wazidi kuichangia timu yao kwa kuwa tunahitaji kuhakikisha pesa za michango ya mashabiki na wanachama ifikie bilioni 1 ili tuhakikishe mwishoni mwa msimu tunafanya usajili mkubwa na tunaweza kuwa na timu bora tukifanikiwa hilo. Haya bwana, mashabiki wa Yanga, kama alivyosema Mwinyi Zahera, muendelee kujichanga changa kwa ajili ya kuisaidia timu yenu ili iweze kufika katika malengo ambayo yamepangwa. Kuichangia timu yako, hiyo ni ishara ya ushabiki damu na kushow mapenzi kwa timu yako. Okay, usisahau kushare na kulike na kuacha comment yako hapo chini. Mimi ni Sonezia Morris na hii ni Swahili Media. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Kufanya video hii kufatana na mambo inatembea, mambo mingi watu wanasema ile nadhani mlisikia, mliona kuma Instagram, mliona kuma WhatsApp, mliona kuma mitano mingi ya kusema kama coach Zahera anaenda Azam, viongozi wa Azam walimpigia coach Zahera, walishasikilizana, walisha sainya. Sasa walipenda kusema hivi, sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza watu wanaandika mabitu ya ovyo, vitu ya ovyo ya upumbavu. Naweza kusema vitu ya upumbavu sababu gani? Sababu nani ya kwanza, viongozi wa Azam, hakuna hata mwongozi mmoja wa Azam alinipigia simu. Ya pili, hakuna hata mwongozi mmoja wa Azam, kiongozi mmoja wa Azam mwenye alikia kuniona. Na ya tatu, viongozi wa Azam siwafahamie. Viongozi wa Azam hawanifahamie mie kwa kusema tulishaonana. Wananiona saa nyingine kwa television kumsalimia, siwajue, hawanijue. Unasikia? Sasa ile watu wanaamuka asubuhi wakesha kunywa pombe, anakuvuta bangi yake, asema acha niandike hivi wana, itafaa nani kubwa sana katika nchi. Bo, napenda kuambia watu wote katika video hii kama ni vitu ya uongo. Mimi niko coach wa Yanga, niko na contract na Yanga, hakuna chochote tunaofanyia nje ya kusema kama Zahera hivi na hivi. Na tena natuma message hii. Unaona, sio mara ya kwanza. Naambia washabiki wote wa Yanga, chochote inaweza kufanyika yoyote, mimi mwenyewe natakiwa nitawaambia mbele ya mwe kusikiliza mambo yoyote. Kitu sasa vile siku na safiri Kongo, nitawaambia mbele ya mimi kusafiri, naambia naenda Kongo hivi na hivi. Tokea leo mkasoma, nawaambia mbele ya mimi kusafiri, naambia naenda Kongo hivi na hivi. Tokea leo mkasoma, mkaona video, mkaona message yenye inaniangalia, wanasema coach Zahera anafanya hivi, muyu kama ni uongo. Ni uongo, msikuwe na shahada yoyote. Mkumbuke kocha alituambiaka ye mwenyewe anapaswa kusema kitu yoyote inaweza kufanyika. Unasikia? Tokea leo mtu akaandika tu yoyote kwa jina langu Zahera, mjue kama ni uongo. Ni uongo. Oh, Zahera alikombana na Kevin Yondani, walikombana juu ya Kevin alomba mshahara fulani alfa, ni uongo, uongo. Mkasoma tu kitu ya vile yenyewe naangalia Zahera. Tokea leo washabiki wote wa Yanga, watu wote wenyewe wanapenda Yanga, mjue ni uongo, ni uongo. Na wale kufaa vile sasa, wakati wataona kama haitembei tena, watachoka kufaa vitu ya ovyo vile.